Rafiki, hongera kwa siku nyingine nzuri sana ambayo tumekuwa nayo leo. Ni siku mpya, siku bora na kipekee sana kwetu kwenda kupambana ili kuweza kupata mafanikio makubwa kwenye maisha. Karibu kwenye chaneli yako ya Kocha Dr. Makirita Amani, channel ambayo inakupatia maarifa sahihi ya wewe kujua hatua za kwenda kuchukua kwenye haya maarifa ili uweze kupata mafanikio ambayo ni makubwa kabisa. Leo hii ninayo habari njema sana kwako, habari kuhusiana na elimu ya msingi ya fedha. Wote tumepita kwenye mfumo wa elimu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba, wanakwenda sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne au cha sita, wengine mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo tumefundishwa vitu vingi sana. Tumefundishwa kuhusiana na historia, vita vya dunia, wanyama, mimea, sayari. Lakini kitu kimoja ambacho tunakutana nacho kila siku hatukupata nafasi ya kufundishwa. Na kitu hicho ni nini basi? Kitu hicho ni fedha. Fedha kila siku, fedha utaigusa kwenye maisha yako. Utanunua maji, utanunua chakula, utanunua nguo, utalipia gharama mbalimbali, zote zinahusisha fedha. Na hata mahangaiko yetu kuanzia tunaamka asubuhi mpaka tunalala usiku, mambo mengi tunayofanya yanahusu fedha. Lakini basi hatujawahi kupata elimu kuhusiana na fedha. Sasa wewe kama mtu mzima hauwezi kulaumu kwa nini shuleni hukufundishwa kuhusu fedha. Hauwezi kulaumu kwa nini wazazi wako hawakufundisha kuhusu fedha. Hata wao walikuwa hawajui, walimu wako wenyewe hawajui kuhusu fedha. Wazazi wako huenda walikuwa hawajui kuhusu fedha. Lakini wewe sasa kama mtu mzima unao wajibu wa kujifunza kuhusu fedha ili basi wewe binafsi uanze kufanyia kazi maarifa haya sahihi kwa kuchukua hatua na kupata matokeo ya msingi kabisa. Kitabu hiki cha elimu ya msingi ya fedha ni kitabu ambacho kimezungumzia misingi yote muhimu ambayo kila mtu aliye hai anapaswa kuijua. Kila mtu ambaye yuko makini na maisha yake, ambaye anataka kushika hatamu ya maisha yake, aweze kuwa na maisha ambayo anapata kile anachokitaka, anapaswa kusoma kitabu hiki. Kwa sababu kitabu kinaanza na dhana halisi ya fedha. Fedha ni nini? Kwa sababu watu wengi wanadhani fedha ni zile karatasi tunazoziona, 10,000, 5,000, wanadhani ndio fedha. Fedha ni mbadilishano wa thamani. Leo hii tunaweza kusikia baadhi ya nchi unasikia fedha yake inakosa thamani. Mtu anakuta na rundo kubwa la fedha ananunua labda mkate peke yake. Kwa nini? Kwa sababu fedha ile haiwezi kuleta mabadilishano ya thamani. Kwa hiyo ili upate fedha lazima kwanza uwe na thamani unaitoa kwa watu wengine. Je, wewe ni thamani gani ambayo unaitoa kwa watu? Lazima tuanzie hapo. Kwa hiyo kitabu kitakusaidia kuweza kujua kwamba aha, napaswa kutoa thamani kwa watu ili niweze kupata fedha. Lakini basi baada ya kupata hiyo fedha, kinachofuata ni nini? Watu wengi wanajua kwa sababu nikipata fedha natumia, nikimaliza kutumia natafuta tena, na maisha yao yote wanakuwa kwenye mzunguko wa ufukara na umaskini. Tunaita ni poverty vicious cycle. Unapata pesa, unatumia, unaisha, unapata tena pesa, unatumia, inaisha, maisha yako yote unazunguka kwenye maskini. Njia pekee kutoka kwenye huo mzunguko wa maskini ni kufanya kitu kimoja ambacho watu wengi hawajafundishwa. Kwenye kila kipato unachokipata, weka akiba kwanza. Sawa sawa. Kwenye kila fedha unaingiza, kata angalau 10% weka pembeni. Kwenye kitabu hiki dhana hii inaitwa jilipe wewe mwenyewe kwanza. Kwa sababu kwenye fedha zako unawalipa watu wengi, unamlipa muuza nguo, unamlipa muuza chakula, unamlipa mwenye nyumba, unalipa umeme, lipa kingamuzi, lipa vocha, lakini wewe hujilipi. Unaweza ukasema, kwani hizo fedha zinatumia mimi? Hapana, unawapa watu. Ipi inabaki kwako? Sasa kwenye elimu ya msingi ya fedha unajifunza kwamba kiasi fulani cha fedha kinapaswa kubaki kwako kama fedha yako, na hii ndio ambayo inaleta wewe, inakuwezesha wewe kuvunja ule mnyororo wa umaskini. Dhana nyingine kwenye kitabu ni kuhusu uwekezaji. Tumezoea kwamba tunaingiza fedha, tunatumia, tunafanya kazi, tunapata fedha tu, lakini kuna wakati nguvu zetu zinaisha. Je, tunasaidiaje hizi nguvu kuisha? Basi tunapaswa kufanya uwekezaji, na uwekezaji ndio njia ya kuingiza fedha bila wewe kufanya kazi moja kwa moja. Kwa hiyo kitabu hiki kimekuelekeza jinsi ya kufanya uwekezaji, maeneo ya kuwekeza. Yaani unaweza ukawa umelala alafu fedha zinaingia. Sio muujiza, sio uchawi, sio Freemason, ni maarifa ambayo watu wengi hawana, hawajawahi kufundishwa na wanaishia kubabaika. Wewe umeshajifunza hapa, cha kufanya pata nakala yako kitabu cha elimu ya msingi ya fedha. Huku utajifunza pia kuanzisha biashara, kuwa na bima ya kulinda fedha zako, kutoa elimu ya msingi ya fedha kwa watoto wako. Kuna mambo mengi sana kuhusu fedha ambayo hukuwahi kufundishwa, ambayo kwenye hiki kitabu hiki hapa kinatosha kukupa wewe elimu sahihi ambayo itakusaidia sana kwenye eneo la kifedha. Wasiliana sasa na 0752 977 170, 0752 977 170, na uweze kujipatia nakala yako kitabu cha Elimu ya Msingi ya Fedha. Asante sana rafiki, endelea kukaa hapa, endelea kujifunza, na kila unapojifunza kachukua hatua na maisha yako yataweza kuwa bora sana. Tukutane wakati mwingine.